Katika MDOPE Ujuzi, na leo nitakuonyesha application gani bora ambayo wewe unaweza ukatumia kukopa kwa simu yako ambayo ina uhakika upate kusumbuliwa na kadhalika. Kumekuwa kuna tendency ya application nyingi sana zinapatikana mtandaoni, wanatangaza sana, lakini all in all ni kwamba kabla huja download application, angalia idadi ya watu au watumiaji ambao wamekwisha kuidownload. Na utajuaje? Kwa mfano application ambayo nakupendekezea leo ni hii inaitwa Branch, ambayo yenyewe actually imekuwa downloaded na watu zaidi ya milioni 10. Wakati ukija kwenye application zingine, kwa mfano Twiga Loan yenyewe imekuwa downloaded almost na watu 100,000 tu. Kwa hiyo utaona utofauti wa hapo. So utaingia Branch, utai-download. Mimi nimesha download, alafu uta-install then uta open. Kama ni mara yako ya kwanza, itatakiwa ujaze taarifa zako, kitambulisho na taarifa zote za msingi. Lakini kwa sisi ambayo tayari tumekwisha kujiunga ni very simple. Tuna login kwa kutumia username zetu. Lazima uweke password ili uweze kulinda. Uta login kwa kutumia account yako. Utakuja kuona mfano mimi nikija kwenye history ya mikopo yangu ambayo nimeikopa tangia mwanzo, utaona kuna 20,000, 30,000, laki, laki mpaka 380,000. Na currently sina deni lolote. Currently sina deni lolote, kwa naweza nikaja hapa nika apply, ninaweza nikakopa shilingi 420,000. So safari yangu ilikuwa ndefu tangu nilipotoka, na uaminifu wao ni mkubwa na hawawezi kukuzingua wewe usipowazingua. Kwa mfano customer care yao ni nzuri, ukitaka kufanya mawasiliano yoyote yale. Kwa mfano nilikuwa nahitaji kuextend muda wa kulipa deni langu la mwisho, ilikuwa ni Disemba 24. Niliomba hapo msaada wa kuextend deni kwa sababu muda wa rejesho umefika, lakini sina kiwango, basi wakaniongezea siku 3 pasipo kuwa na ada yoyote. You see, ni very very simple. So ukija hapo uta apply, continue, utasoma vigezo, mkopo wako utachukua, rejesho la kwanza litakuwa tarehe fulani, ni wawazi. Mfano hapo la kwanza tarehe 25 mwezi wa kwanza, mwezi wa 4, mwezi wa pili na mpaka mwezi wa 3. So kama nimekubaliana na bofya continue, namba yangu hiyo hapo, alafu nitabonya apply. So nikiapply, kama wewe ni mara ya kwanza inaweza ikakuchukua muda, lakini kama wewe ni mdau kama mimi, within 2 minutes itakuwa pesa yako imeingia. So baada ya kuapply wataniambia nisubiri ndani ya masaa 8. Kwa wale wa mara yao ya kwanza watakaa kwa muda mrefu. So nikija katika message nitasubiri ujumbe wa Mpesa uingie. Actually ni very simple. Kwa mfano hapo inaniambia tayari message your notification, your branch loan of shilingi 420,000 has been sent. Ukiangalia hapa haijachukua hata dakika, nimeapply ilikuwa ni dakika 35, sasa dakika 36 mkopo umeingia. Ukija katika message hii hapa imethibitisha umepokea shilingi 400,000 kutoka hawa branch na sio lako hilo hapo. So nikija tena katika application yangu ya branch nikai refresh, haitakuwa tena zero, nitakuwa nadaiwa shilingi 531,000. Nikitaka kufanya malipo nitafanya malipo kidogo kidogo. Uzuri wa hii hapo, hakuna haja ya kupigiwa pigiwa simu, kutumia message until the last day. Ukishindwa watakutumia tu message moja, unakumbushwa kufanya 1 2 3 na kadhalika. Hope umefurahia. Kikubwa kwa uaminifu mtandaoni, nao watakunufaisha. Thank you, karibu tena katika MDOPE Ujuzi. Shout out.